Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida namba 2 Online TV. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Poleni sana kwa kimya cha muda mrefu, nilikuwa niko nje kidogo ya majukumu, lakini leo nipo na kitabu hiki hapa. Kitabu changu kinaitwa Shundi ya Barahatia. Hichi kitabu mtunzi ni mimi mwenyewe Babu Bidabida kama unavyoona, na hizo hapo ni namba zangu za simu. Nimeona kwa vile tumekaa kimya, basi nije kwa ufafanuzi na kuchambua hichi kitabu. Kwanza tutaeleza nini maana halisi ya Shundi ya Barahatia na maana halisi ya Barahati ni nini, asili imetoka wapi na inafanya kazi gani. Tunafunua kitabu chetu katika ukurasa wetu wa kwanza kabisa. Kwanza kifahamike hichi kitabu kama ukikihitaji kinapatikana kwa njia ya PDF, lakini pia kinapatikana kwa njia ya hard copy. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe. Kitabu kinaitwa Shundi ya Barahati. Kwanza, nini maana ya shundi? Shundi ni neno la fumbo la kilugha ambalo Wadigo wanajua namna ya shundi. Kwa hiyo shundi ni neno la kilugha, asili yake ni mother language ambalo natoka hapa hapa Tanzania, asili ya Tanga. Lakini maana ya shundi ni kitu kilichofungwa, kitu kilichofungamana, yani kitu kilichojikusanya sehemu moja. Kwa hiyo hiyo ni shundi. Sasa shundi ya Barahati ina maana nimeamua kukusanya Barahati nzima na kuikunja yote, kuifunga kwa kuiweka sehemu moja. Kwa hiyo hii ndiyo shundi yenyewe na hii ndiyo barahati yenyewe. Kwa hiyo kama ulikuwa unaisikia nini barahati, kama ulikuwa unasoma nini barahati na hupati maana, basi leo utapata maana kwa uwezo wa Mungu. Sasa basi, kwanza barahati ni majina 28 ya barahatia, yani hii barahati ni majina 28. Na mtangulizi ama utangulizi wetu unasema, nimeamua kutunga kitabu hichi kwa sababu wengi wao wanaisikia sana majina haya ya Kilatini, yani majina ya barahatia, wanayaona lakini hawajui kuyatumia. Sasa leo mimi Babu Bidabida nimeamua nikuletee na nikusogezee karibu sana hii barahati na nitaieleza kwa undani zaidi. Hichi kitabu ni namba 1. Na imani ndani ya kitabu hichi utajifunza mambo mengi sana, na nimejitahidi kukuandikia kila jina kwa lugha ya Kiswahili na Kiarabu ili mradi uweze kujikwamua kielimu ambayo wewe wenye kiu ya kuihitaji. Kama hapa unavyoona hapa, haya hapa ni majina ni majina ya barahati haya nimekuwekea kwa lugha ya Kiarabu jedwali. Haya ni majina 28 ya barahatia, ina maana kuanzia jina la kwanza mpaka jina la 28. Na usomaji wake wa haya majina utalisoma jina moja kwa mawili, yani mara mbili. Mfano barahati, hili ni jina la kwanza, lakini utasoma barahati barahati, ina maana hiyo ni sawa na moja. Unaelewa? Kwa hiyo nitakuelekeza kila jina na maana yake na usomaji na dua yake kiujumla. Kwa hiyo twende step by step ili mradi uweze kuungana na mimi. Somo letu kwenye YouTube namba 2, basi tutajifunza hilo. Majina haya yapo 28 na kila jina lina idadi yake kwa mfumo wa abujadi. Abujadi unaijua? Tafuta kitabu kinachoitwa Abjadi Sahihi, na hiki hapa ndio kitabu changu cha Abjadi Sahihi. Kitabu ambacho ni kizuri sana na mimi mwenyewe ni mtunzi, basi nimeeleza humo majina 28 ya abujadi, herufi 28 za abujadi. Majina haya ni majina ya Mwenyezi Mungu, lakini yameandikwa kwa lugha ya Kilatini. Sawa sawa. Majina haya kazi zake hayana tofauti sana na majina yale 99 ya Kiarabu ya majina ya Mwenyezi Mungu, lakini kasoro yake ni matamshi. Kule unatamka ya Allahu na nini, kule ni Allah, Mungu ni mmoja na nini, lakini huku imekusanya mambo mengi. Leo nitachambua kila herufi, kila jina na kazi zake na utamkwaji wake kwa idadi yake na maana yake inshallah kwa uwezo wa Mungu. Kitabu hiki kina peji 39. Kitabu kina peji 39. Kwa hiyo ni kitabu kizuri sana. Ufafanuzi wa jumuiya ya majina haya. Mfano, majina haya au herufi hizi zinatosha kuzifanya Kazi kwa kila jambo unalolitaka wewe hapa duniani, liwe jema au baya. Wanazuoni wengi sana wamependekeza na kila mmoja alijaribu kupanga namna yeye anavyoweza, lakini wengi walikubaliana namna ya kupanga majina haya 28 ya Barahatia, jina la kwanza ndo liwe Barahati. Kwa hiyo huyu Barahati ndio Sterling ambaye aliyebeba majina yote haya ya Barahatia, na jina la mwisho 28 tunaona hapa ambayo Shamkha Baruhu. Shamkha Baruhu. Shamkha Baruhu ni jina la 28 la jina la Barahatia. Kwa hiyo tutakuja kuangalia majina haya idadi yake, na tutakuja kuangalia majina haya nini na nini kinachoweza kufanya. Mfano mfupi, majina haya yote 28, yani idadi yake ya juu zaidi ni 18,587, yani hii ndio idadi yake ya juu sahihi kabisa. Kwa hiyo kama ukihitaji kupata majibu sahihi basi unaweza ukasoma kwa idadi hii. Lakini ni majina haya yanaunda pete ya mali. Walio wengi walitengeneza pete za mali lakini hawakufanikiwa kuzipata. Kwa hiyo hii ndio njia halisi, na hapo utajifunza namna gani ya kutengeneza pete za mali na uweze kujikwamua katika maisha. Asante sana. Lakini majina haya yanavuta wateja, kumuita mtu aliye mbali, kurudisha mali zilizoibiwa, kumwadhibu mwizi, kuweka tego na kadhalika. Yani yana mambo mengi muno. Namna ya kuyatumia majina haya, namna ya kuyatumia majina haya. Namba moja, kwanza kabisa tia udhu, yani lazima uwe na udhu, yani kuwa tohara. Kama hujui ni nini maana ya tohara, basi nunua kitabu changu kiitwacho Furaha za Allah namba 1, basi utaweza kujifunza nini maana ya tohara. Lakini kitu cha pili, taja jina la Mwenyezi Mungu sana, yani lile jina la Mwenyezi Mungu ndio liwe uladi wako, ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu. Pendelea kulitaja jina hili ili mradi uweze kujenga confidence ambayo ya kuweza kujikwamua katika mambo mbalimbali. Yani ukiwa unatumia jina hili basi ukiwa unataja mara nyingi basi utaweza kujenga vitu vingi sana. Baada ya hapo namba tatu, mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani utaleta ule uladi ya Allahumma swali ala Muhammad ya Rabbi swali alaihi wasalli. Kwa hiyo utamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma swali ala Muhammad ya Rabbi swali alaihi wasalli. Nimejaribu kukuandikia kwa lugha ya Kiswahili, umeona? Nimejaribu kukuandikia kwa lugha ya Kiswahili ili mradi uweze kujikwamua mwanafunzi wangu. Baada ya hapo, mwanafunzi wangu unayetaka sasa kuwa na siri, yani kupata siri basi swali la kaa mbili za hajat, utaswali la kaa mbili za haja, sunnatil hajja, na ndio usome kwa wingi sana majina haya kwa shida unazozitaka wewe. Lakini jua majina haya yanasomwa mara mbili mara mbili kama nilivyosema hapo awali, kwa kila jina moja inahesabika hiyo ni mara moja. Hata ukiangalia juu ya jedwali letu lile, basi utaona.